Wadau, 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 mnasemanga ati Ukambani kumekauka, huwezi fanya mambo ya ukulima, hakuna vitu za green green, ati hakunanga maji. Ulisikia wapi? Hapa ni Ukambani, hii ni shamba ya msee fulani amekuwa akifanya mambo ya pixies, mangoes, avocados since 2014. So we do want to learn more about how to convert arid and semi-arid land into an agricultural basket, and also how do you conserve the water that you get here, and maybe some of the challenges amepitia kama mkulima. That and more in our feature starting now. Mr. Samson, how are you?
Fine, thank you.
Asante sana kwa kutukaribisha kwa shamba yako siku ya leo. You're doing a good work in your orchard.
Karibu sana. Wow.
Unajua watu wengi wanasemanga Machakos kumekauka, hakuna ukulima inaweza fanyika hapo. Talk to us about how you've managed to do agriculture in this area.
Oh, thank you. We started this journey year back around 2014 is when I thought of doing some fruit farming. And that is the time now I started thinking, where do I get water for the same? So I did a domestic borehole, and we started doing the fixes, the oranges, because this black soil ile unaiona sana sana hizo ndizo huwa zinakuwa hapa. So I did about 50, nikaona zinaweza kukua, then I came into it now. Ndio hiyo maisha ikaanza hapo ya ukulima wa aina hii ambao tumefanya oranges now. We have also done some avocados. We did a few bananas. We also have some few macadamias. And the usual farming ile ya Mkamba, where you are doing the beans and the maize.
Ile ya Mkamba hiyo.
Ile ya Mkamba hiyo.
Alright. Why did you particularly choose to major on fruits? Si sana sana utapata mtu ameamua yeye their prime focus itakuwa tu ni matunda. But for you, you have an orchard inakaa vizuri, matunda inamea. Why particularly fruits?
These are the fruits which we normally use in the house. So kwanza ni kufikiria juu ya tumbo na watu wako. Then from there it is now where it grows, unapata inakuwa imezidi ya boma. Sasa ni lazima utafute market nje.
Right.
So kwanza tulifikiria ile ambayo tunaweza kukula kwa nyumba. And you realize ni the oranges, the bananas, the avocados, cabbages kama mnayo. Hizo vitu ambazo tunazikula badala ya kununua from the market, we can do them in the farm.
Right.
That's why tulianza hapo na tuko hapo na tumekwama hapo.
Right. Good.
Yes.
Umesema ulianza hapo 2014. Now we are in 2025, about 11 years later.
2014. 25, about 11 years.
Unaweza sema umeona ukulima ikibadilika aje? Wakati ulianza, how are things, where we are now, what are the changes unaona ikiendelea ikiingia katika hii sekta ya ukulima?
I could say technology, because initially mambo ilikuwa tofauti sana, the information, because you used to do the farming ya kuambiwa, but now you can do the farming where you can do some research. So imekuwa because of the technology inasaidia sana. We also had challenges of the expertise, the agronomist, watu wa kutembea na kuona shamba na kuelekeza. Sometimes if they don't come, you can still research. So we had so many challenges ya magonjwa, pests, insecticides na hizo mambo zote. But I think with the time inaendelea kama inaendelea na kukwisha. But there's still the challenge ambayo tunayo kwa sasa ambayo iko when you are starting, utapata ni market. Umekuza vitu, zimefikia wakati wa kuuzwa, pengine hauna mahali ama hauna contact. Kwa hivyo hiyo mwanzo mwanzo utapata kuna challenge.
Right.
You also realize there are some could say pests ambazo ni very complicated. Unaweza nunua ndawa ukifikiria you are handling this, kumbe you are not handling the The problem. You are seeing something different.
Right.
So by the time unamaliza unapata bado hujatibu shida ambayo iko.
Shida yenye iko. All right.
So that kind of knowledge has been a problem.
Yes. Right. So you've generalized it for us. Nataka sasa tuingie kwa specifics kidogo tu, tukiongelelea mambo ya soko. Umesema hapo wakati ulikuwa unaanza kidogo ni kama unajipata mazao uko na lakini soko hauna. With time, how have you been able to make sure that you're working backwards? Unapata soko so that you don't waste the good work you're doing here in the farm.
With the networking of the people around you, initially we did have people coming from outside to come and buy our produce. But now we have people who are now saying they are brokers. They are coming from either Nairobi or from elsewhere. Wanakuja, wananunua, wanaenda kuuza. Those who are able, you can even take them to the market. We have some supermarket you can sell to. Unatoa mazao yako, unapeleka, wananunua. Ama unatoa mazao yako, unapeleka sokoni, unauza.
Right. Right.
But the challenges utapata sana ni it's about the price. The price.
Right.
Because wakati unapeleka sokoni lazima mwenye mnunuzi awe kuna kabakishi Kenya atabaki nayo. So if we could get some direct market where we are able now to deliver to the either to our factory or for export, you realize now inaanza kuwa na level ingine.
Directly. Right.
So the price itakuwa juu kidogo for the farmer.
For the farmer. So your plea is wakulima waweze kuaccess direct market.
Direct market.
Right.
Yes.
Hapa kwa hii shamba kuna pixies, kuna maembe, kuna ndizi, avocado, lemons, yes.
We have lemons. We have lime, which are lemons. I'm saying technology imebadilisha mambo. So those are sikwa. Utapata ni lemon ambayo iko advanced ya kutoa mauzito uzito, wenye wako na uzito
Yes. Wenye wanataka kuslim, eh?
kuslimu kidogo, ukitumia hizo you are good to go.
Tukule kalime pale. Right.
Yes.
Pale kwa market, when the market is doing very well, which fruits according to you unaweza sema are fetching very good prices in the market?
The pixies are not badly off.
All right.
You realize a kg can go for around 100.
Aha. And you need how many of those pixies to make a kg?
Around 7.
Around 7.
Around 7.
All right.
Yes.
So 100 a kg on a very good market day.
On a market day.
All right. And they do well in this region.
Yes.
Would you advise other farmers around Machakos waingie katika mambo ya pixies?
They do well. They do well. Yes, it's a good mchanga hii black soil is good for the pixies.
Right.
Yes.
So let's get into the issues on pest. Umesema saa zingine utapata unatibu kitu hii, kumbe shida ni kingine. Which particular crops have given you so much headache when it comes to pest and diseases so far here in your farm?
The pixies are highly affected. Utapata mazao ni hii imekuwa mzuri. Then the flies, sometimes we are not able to notice them early in good time. Utapata wamedunga karibu kila piece of the pics.
Right.
So by the time it is ripening, tayari ni mgonjwa. So pixies are fairly good enough kukua kwa hii mchanga, but also they need an extra carefulness ya kuitunza tangu ikuwe na flower, iwe na fruit up to the time utapeleka kwa soko.
Okay.
Yes.
How often do you come here in your farm kufanya ile wanasema ni scouting? Mtu anapiga check, anaangalia matawi yake, hakikishe kila kitu iko sawa.
Scouting, no, not very often because sometimes you have to hustle a bit elsewhere. So at least twice per week.
Twice per week.
Yes.
Pengine unaona ukiongeza kidogo hutu tumdudu tunakujanga haraka haraka zinaharibu maneno.
It is overnight. Actually, it requires like everyday scouting.
Right.
Yes.
Let's talk about climate change. I believe you've been here for quite some time now. How are you seeing the weather pattern changing and how is that impacting agriculture?
The climate change has drastically changed because there is a time we used to say we are expecting rains at this time. But now you realize sometimes it's very hot and very hot. Unapata kuna hotness extra which affects these pixies. Kwa hivyo unapata mmea unakuwa na sababu ya the hotness unaanza kukauka. So it requires either some little bit of flooding or you irrigate at least to sustain that period ambayo iko. Magonjwa nayo Wakati kuna baridi extra, unapata you need to do a lot of spray, sababu utapata wakati huo either they are doing the flowering na baridi nayo ni hiyo, so unapata you are seeing the flowers and within no time they have aborted.
Right.
So there is a lot of science in it.
Right. That has to do with climate change as well.
Yes, which has to do with the climate change.
Right. So given that this is a semi-arid area, we are very keen on water conservation. Wewe ni mbinu gani umeweka hapa kwa shamba yako yenye inakusaidia kufanya mambo ya conserving the little water we get?
I do sometimes mulching. Kwa kila mti naweka mulching, ndio wakati tunaweka maji haibebwi sana. I also did some furrows. Sa ile maji ambayo inakimbia kwa shamba inasimama, so wakati zinaingia kwa hizo mitaro, wakati kuna kiangazi unapata bado kuna ule unyevunyevu ambao unaweza tembea na huko chini kwa mchanga. Kwa hivyo unapata matunda yako sana haiumii sana. When it's very hot, we have cracks, like zile unaziona. So once you put the ya hizo sasa, ukiweka the red soil, unapata wakati kuna mwanga, it's very hot, hiyo red soil inaingia kwa hizo, so unapata huyu hawezi kufikiwa na uchungu wa the hotness, the heat of the sun ina crack, not ile ingine
Oh, there. Oh, the heat of the nini. So this black soil naturally ndo ina crack, not the ile ingine. I know sometimes huwa tunaongelelea hiyo shida ya market, shida ya pests na diseases, maka mtu ambaye hajaingia katika mambo ya ukulima anashindwa, ai, agriculture ni kama iko na mashida mingi, mimi sitaki kuingia. Let's speak on the brighter side of ukulima. You having been a farmer, what are the joys umepata kutoka hii sekta ya ukulima? Ndo ule mtu anasikiza sidhanie tu hapa ni one problem after the other.
after the other.
Yeah.
One thing one has to enjoy about is you are getting the fruit from your farm. You need a banana, you get banana from your shamba. Na unajua dawa zenye umetumia, because you see once you do the spray you have to give it time. So utapata kuna vitu utapatana nazo kwa soko ambazo zilikuwa zimefanyiwa spray na sijapita ile wakati wa kungoja ndio ikiwe chakula. So one is your own consumption. You're getting the right thing from your shamba. Then the other thing is you can now be able to get an extra coin. You get an extra coin because you can sell whatever to the market. Inasaidia kukuza na kuendelesha maisha.
Right.
Yes.
Kizazi ambacho kinakufuata. Have you tried to mentor other young people? Ndo siku ile utaretire hapa wewe na mama hamuna hiyo nguvu ya kuja kuzurura hapa every day. Hii shamba isikauke. Kukuwe na mtu ambaye anajua kuangalia pixies, avocado, anajua mambo ya soko, hii shamba iendelee. Have you been training somebody else?
We've been training our girls to take over, to see what we are doing, to encourage them to be part of the process, so that when we are gone, at least these people can carry on with our dream.
How is their reception so far? Mkifundisha the young, the Gen Zs, mambo ya ukulima, wewe unaona kama wana react kiaje?
Gen Z ni 50-50, utapata kuna wenye wako na kutaka, kuna wenye hawajali. So it is 50-50, lakini Mungu anasaidia.
I like that phrase, Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia.
I know, finally. Mungu anasaidia, lakini pia tunataka utusaidie leo kwa kuzungumza na the young people who are watching us right now.
Yes. Yes.
Hata hao maGen Z wanapenda kuangalia hii kipindi sana.
Yes. Yes.
Sasa nataka uwazungumzie tu kadogo, wapatie tu kale kanaitwaje, wa ignite, waelewe umuhimu wa kukuja hapa kwa shamba.
Yes. Thank you. Gen Z ambao wanatusikiza kwa siku ya leo ni kwamba mchanga uko na a lot of wealth in it. There's a lot of money which we look out there. We can get that money from our shambas. We only need to create and have a passion of getting to know what goes in a shamba. Mambo ya shamba haina mambo mingi. Shamba ni mmea, ukikuza, ukipatia maji, chakula na dawa, atakuwa anaweza kukua na kupatia matunda, matunda ambayo mnaweza kula, matunda ambayo mnaweza kuuza, and you realize life goes on. What is happening nowadays is that the young ones ambao mnanisikiza ni kwamba Tutegemee sana wale ambao wako na mashamba, tuone kama wanaweza kuanza ku come up with the realities of the life, ya kwamba you really have to work for you to attain something. You really have to sweat. Even the Bible says, work and God will reward for your efforts.
Thank you so much.
Thank you so much.
Biblia inasema he who does not work should not eat.
Yes, not eat.
Kwa hivyo tukuje kwa shamba tufanye kazi, si ndio?
Thank you. Karibuni tena. Tufanye kazi.
Unajua pia kwa Biblia sijui ni mwanamke gani alikuwa na raised from the dead, wakati aliamka aliambiwa go and eat.
Yes.
Kwa hivyo chakula imekuwa muhimu kutoka kitambo sana.
Yes. Yes, ni kweli.
There you go.
Thank you so much.
Kama uendangi Sunday school ndio hii tumekupatia Sunday school kidogo. Biblia inasema ufanye kazi alafu ukule, sawa?
Yes.
All right, thank you so much, Mr. Samson, for speaking to us today, na asante sana kwa kutukaribisha kwa shamba yako hapa Machakos. You're doing very well and you're helping demystify wale watu ambao wanadhani huku kumekauka, ukulima haifanyiki.
Yes. Thank you.
Asante sana.
Thank
I'm sure kuna mtu anataka kujua huyo ni msichana mgani aliraisiwa kwa the dead. Yes, I did my research. It is Jairus' daughter. He was raised from the dead, akaambiwa aende akule. But you'll find when the men were being raised from the dead, walikuwa wanaambiwa go and preach the gospel. Kwa hivyo mkiona sisi mababy girls tunapenda kukula, let us eat. It has been there since time immemorial. Now there you go, such a fantastic feature from our farmer all the way in Machakos County, who is confirming that fruit farming is very lucrative and there's no excuse for those people who are in arid and semi-arid regions not to participate in agriculture. Remember, about 80% of the land here in Kenya is considered as arid or semi-arid. Therefore, if we say we are not going to be participating in agriculture, then we only have about 20% of the land, which is not enough to feed the current population, which is also growing. Now, with that, it's time for us to take our first short commercial break, but do not go anywhere, because when we come back, we're going to be diving deep into the conversation of excess use of chemicals in our farms, including chemicals that have been banned in the European Union market. Here on the set, like I had shown you earlier, tuko na mboga ambayo even as you look at it, iko na residue ya chemicals. Makosa yetu kama wakulima ni nini? Why are we using excess chemicals in our farms? And what is the effect of those chemicals on our soils, which you can also see displayed here on the set, our environment, our water, and human health as well. And I'll leave you with a very interesting quote as we take our break. It says, humans are the only species that spray food with poison so that other animals won't eat it, and then they themselves go ahead and eat it. Why are we consuming a lot of chemicals? That is the conversation we will be having when we come back from this short commercial break.
Kenya's Gold,